Yes, mambo vipi mtazamaji, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana niko zangu maeneo ya MWENGE Mpakani huku ya MWENGE Mpakani jijini Dar es Salaam. Ni sehemu ambayo inapatikana mall kubwa sana inaitwa Mlimani City, na pale kama unavyoweza kuona ni Mawasiliano Tower ya humu ndani ni Mlimani City, lakini leo sitaki kuingia Mlimani City kwa sababu tushaingia na tushaona mengi ya Mlimani City. Leo nataka nikupitishe katika neighborhood hii ya Mwenge. Mwenge kuna nini? Maeneo ya Mwenge haya hapa ndio nataka nikupitishe leo uweze kuona nini kinapatikana maeneo ya Mwenge. Tukiweza tutafika Mlalakuwa na maeneo mengine. So ungana nami mpaka mwisho uweze kujionea nini zaidi kinapatikana katika neighborhood hii ya Mwenge. Yeah, so leo niko zangu maeneo haya hapa ya MWENGE Mpakani. Yeah, kama unavyoweza kuona maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam sasa hivi yapo katika ujenzi. Unaweza ukaona mwenyewe maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam yapo katika ujenzi, kama unavyoweza kuona ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka BRT system. Yes, unaona hapo, unaweza kuona huu ni mradi wa Sam Nujoma, ya barabara ya Sam Nujoma kuanzia Mwenge mpaka kwenda kuungana na Mandela Road Ubungo na maeneo mengine. So unaweza ukaona ya Dar es Salaam jinsi gani iko busy kujengwa. So ni comment hapo chini, wewe unapatikana Mwenge sehemu gani? Mimi leo niko maeneo haya hapa ya mpakani, nataka tuweze ku explore in details ili tuweze kuona nini zaidi kinapatikana maeneo haya hapa ya Mwenge. Yeah, kama unavyoweza kuona hii ni barabara ya Sam Nujoma, ni barabara maarufu sana. Ukifuata upande huo huko ni maeneo ya UDSM na maeneo mengine, lakini huku inakoelekea ni Mwenge ITV, Lugalo, njia panda ya Kawe, maeneo ya na maeneo mengine. So hapa nilipo ni usawa wa Mlimani City Mall ambao ni humu ndani. Ukitaka kujua mengi kuhusiana na Mlimani City, check my video huko chini. So nipo zangu maeneo haya hapa ya Mwenge. Tuendelee ku explore tuone nini zaidi kinapatikana mitaa hii hapa ya Mwenge. Yeah. Lakini pia wewe unaweza ukaniandikia nini ambacho unakifahamu kuhusiana na
Tuko hapa stendi hapa ya Toto, tunataka tuje getini hapa.
unaweza ukaniambia nini unakijua zaidi kuhusiana na maeneo haya hapa ya Mwenge. Cha msingi kama nilivyokuambia, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi. Yeah. Dar es Salaam is under construction. Nadhani unajionea mwenyewe Dar es Salaam is under construction. Yeah. Lakini pia niambie ni maeneo gani wewe ungependa tuyatembelee. Ni maeneo gani ungependa tuyatembelee? Basi mimi nikipata wasaa nitayatembelea maeneo hayo. Lengo langu mimi ni kuivunja vunja Dar es Salaam into small pieces so that every person aweze kuijua Dar es Salaam, na hata ikitokea siku mtu akifika basi asishindwe kuweza kusurvive hapa Dar es Salaam. So tuingie upande huu hapa. Hii barabara unayoiona inaelekea moja kwa moja mpaka chuo ardhi. Ni barabara chuo cha ardhi Mlimani City, Mlimani University pia. Yeah. Yani UDSM ukipita hii barabara unafika chuo cha ardhi pia, ukipita katika hii barabara unafika. So tuifuate hii barabara tuone itatupeleka mpaka wapi. Yeah. Haya ni maeneo ya mpakani. Yeah. Na barabara hii mwisho ni saa tatu usiku, saa 3:30 usiku ndo mwisho. Yeah, so iko na restriction. So kama unavyoweza kuona hapa ni Mwenge. Yeah. So tuenzetu huku tuweze kuona itatufikisha mpaka wapi. Yeah. Yes, kama wewe unasoma chuo, kama wewe unasoma katika chuo cha ardhi basi niandikie hapo kwenye comment. Yep, kama uko Ardhi University au UDSM, basi leo mimi niko mitaa yenu hapa ya Mwenge Mpakani, nimekuja ku explore nione nini zaidi kinapatikana hapa. Yeah.
Na hii hapa ni barabara ya chuo. Yeah. Hii hapa ni barabara ya chuo. Yep. Yep. Kama tujuavyo bado ni Ramadhan, so nawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim, na wale wengine ambao wataanza kesho kutwa I think kufunga kwa resma njema pia. Ehe. Kwa hiyo ni msimu wa imani zaidi. Yeah, hii ni 2025 na tuko katika mwezi wa imani kwa dini ya Waislamu na Wakristo. Dini ya Kiislamu na Kikristo. Kwa hivyo nawatakia kila la heri wote tuweze kufunga kwa imani moja, kwa imani kuu, ili tuweze kufikia malengo ya hizo funga. Yeah. So tuendelee ku explore. Mimi leo niko maeneo haya hapa kama unavyoweza kuona, basi tutayaona mengi zaidi hapa. Unaweza ukaona hapa ni Sky City Mall. Yep. Hapa ni Sky City Mall, unaweza ukaona. So ni unyama sana Sky City Mall. Yeah. Unaweza ukaona hii ni barabara ya chuo cha ardhi hapa. Yeah. Unaweza ukaona. Niandikie wewe. Hizi ni skyscrapers ambazo zina baadhi ya skyscrapers ambazo zinapatikana hapa Dar es Salaam. So ni maeneo maarufu sana haya ya Mwenge. Kwa leo bwana, nimeamua nikupitishe maeneo haya huko ya Mwenge, maeneo ambayo ni watu wengi wanakuja wanatumia, ni maeneo ambayo ya ma celebrity pia. So utaniandikia hapo unaionaje Mwenge? Ehe, nini kiboresho Mwenge? Na huku uelekeo huu unaoenda ni uelekeo wa chuo cha ardhi. Tutaangalia tutafika wapi, lakini mimi naelekea hii barabara inanipeleka moja kwa moja katika chuo cha ardhi. Upande wangu wa huku ni Mlimani City Mall. Yeah, huko ndani. Yep, so tuendelee ku explore in details. Yeah, hapa pia kuna maduka ya simu haya hapa, iPhone store na mambo mengine, so inakuwa vizuri sana. Hapa Meenda Street ambayo ni kwa Garabei. Yeah, ni kwa Garabei. Yeah, this is Mwenge for you. Unaweza ukaona kule watu wale wa botanisti, wale watu wa mabustani na maeneo na mambo mengine, unaweza mkaona kule kunauzwa maua na miti mingine ya mapambo ya nyumbani. So ungana nami leo tuweze ku explore in details. Yeah. So kama nilivyokuambia kwamba maeneo mengi ya jiji la Dar yapo katika ujenzi. Vile vile tunaweza tukaona Mwenge katika barabara hii ya Sam Nujoma, ujenzi wa mradi wa mwendokasi unaendelea. Yep. I think labda mpaka kufikia mwezi June patakuwa tayari pamekamilika hapa, na watu wa huku nao wataanza kufurahia huduma hiyo ya mabasi yaendayo haraka. Hii inaenda kuungana na ile ya Mandela Road, lakini pia vile vile itaenda kuungana na ile ya Bagamoyo Road ya na maeneo mengine kama hayo. So unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani mambo ambapo yamebadilika. Yeah. Na hii ni 2025. Yeah, Mwenge imebadilika sana. Wewe mwenyewe unaweza ukaona tuko under construction. Yeah, tuko under construction. Kwa hivyo kila kitu kipo cool. Yeah. Niambie wewe unajua nini kuhusiana na Mwenge au ulishawahi kuishi maeneo haya mwaka gani? Basi mimi leo niko mitaa yenu hii. Yeah. Just ni comment hapo chini Nami nitajitahidi sana kujibu komenti yako. Ni pia vile vile unaweza ukalikomandi maeneo gani mazuri mimi niweze kutembelea ikiwa katika jiji la Dar es Salaam, hata mikoani pia niandikie. Ili ile ni jengo la mawasiliano Tower. Ya, Mawasiliano Tower kule. Ya, ni miongoni mwa majengo maarufu sana. Nadhani watu wengi mnalijua hilo jengo. Ya, nadhani watu wengi mnalifahamu lile jengo, basi ndio linapatikana maeneo haya huko ya Mwenge. Ya, ama kwa hiyo ndugu zangu wa Nairobi na maeneo mengine mjiandae tu, Dar es Salaam inakuja kuwa metropolitan city, inakuja kuwa city ambayo imeendelea zaidi Afrika Mashariki, kwa sababu miradi inayoendelea hapa bwana ni mikubwa mikubwa sana, ambayo itakuja kuilibadilisha hili jiji kuwa katika another level, yani katika level ya juu sana. Labda pengine linaweza likaenda kuchuana na majiji kama vile Cape Town na majiji mengine kama Cairo. Yeah, nadhani wenyewe mnaona. Yeah, so hiyo ndio Dar es Salaam ambayo inajengwa kila uchao, na leo niko zangu Mwenge hapa. Yeah, tuendelee ku explore in details. Lakini kitu ambacho nataka niwaambie kwamba Dar es Salaam jua ni kali sana, jua ni kali sana, ya linachoma, sio siri. Jua la Dar es Salaam linachoma. I think ni mikoa yote ya pwani, kwa sababu nimekaa Dar es Salaam, nimekaa Mtwara, nimekaa Morogoro. Isee, jua linachoma sana kanda hizo hapo. Hata Tanga mjini napo jua linachoma. So ukiwa umeplan kuja kuvisit maeneo haya ya Dar es Salaam, jiandae kisaikolojia. Unaweza kununua cap ili uweze kujikinga na jua, lakini vile vile utakuwa hydrated sana, so you're supposed to drink more water, to drink enough water so as to cope with the situation. So you can see, lakini mimi siwezi kunywa maji kwa sababu niko katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kiukweli jua linapiga vibaya mno na nimefanya makosa, sijabeba cap, kwa hiyo napambana nayo kibishi. Lakini kama unavyoweza kuona, haya ni maeneo ya mpakani na mambo yamebadilika, vitu vina barabara inaendelea kujengwa. Yeah, tunategemea kuiona Dar es Salaam nyingine sana kufikia mwezi wa 8 mwaka huu. Dar es Salaam itakuwa sio hii. Nitakupitisha katika hii miradi itakapofika Agosti mwaka huu ili uweze kuona mabadiliko ambayo yatakuwa yametokea baada ya hizi mambo kukamilika. Yeah. Hii hapa ni AHL Tower. Yeah, pia unaweza ukajiuliza kwamba utafikaje Mwenge. Mwenge unaweza ukafika kutokea sehemu yoyote ya Dar es Salaam, hata kutokea Mbagala, kutokea Buza, kutokea sehemu yoyote ile unafika Mwenge. Yeah, kwa mfano kama mimi leo nimetokea Kigamboni nikapanda daladala mpaka Uhasibu. Uhasibu na Mwenge ni nauli 700 tu. Yeah, so unaweza ukaona ni jinsi gani maeneo ya Dar es Salaam yanafikika kiurahisi zaidi. Yeah. Kwa hivyo hiyo ndo Dar es Salaam. Aha. Wale ambao mko mikoani, fuatilieni hizi video zangu na imani mtaweza kupata ABC kuhusiana na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kuhusu vyumba mitaa hii, vyumba kuni so expensive, viko bei ya juu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mitaa ambayo ipo na vibrant kama vile Sinza. Yeah, ni mitaa ambayo ni maarufu sana, ambayo ma celebrity wengi wanakaa na wanachuo vile vile wanakaa, wanachuo wa ardhi, wanachuo wa UDSM. So vyumba viko bei for sure, vyumba ni bei kali, na hata hali ya maisha huku kidogo ipo juu, tofauti na wilaya kama vile Temeke au maeneo ya baadhi ya maeneo ya Ilala kama Buguruni na maeneo mengine. So hiyo ndo Mwenge. Yeah.
Na nipo maeneo haya ya mpakani kuweza kukuonesha pale pale lile jengo kama unavyoweza kuliona hilo hapo huko unakonyoosha. Zamani ndio ilikuwa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, ilikuwa pale. Sasa hivi wamehama, wamehamia Tazara. Yep. Kwa hiyo jengo lao lilikuwa hapa Mwenge mpakani, lakini sasa hivi wako Tazara. Aha. Kwa hiyo hiyo ndo Mwenge for you. Huku nyuma ndo nilikotoka. Yep. Unaweza ukaona. Yep. So vitu vingi vimebadilika wakuu. This is Dar es Salaam. Kama uko diaspora na uliwahi kukaa mitaa hii, nadhani utaweza kujionea mambo mengi ambayo yamebadilika tofauti na wakati ambao wewe ulikuwa huku. Dar es Salaam kiukweli imebadilika. Yaani kama ulikalili shehe wangu, sasa hivi Dar es Salaam sio hiyo. Imebadilika sana. Yeah. Unaweza ukaona maduka kila sehemu, watu wanachakalika. Yeah. So mimi naomba tu muendelee kunisupport kwa kulike, kushare, kusubscribe ili tuzidi kuwa wengi na tuweze kupata zile kamera za 4K. Yeah, support yenu ndio itanifanya niweze kupata kamera za 4K ili niweze kuwaletea video kali kuhusiana na jiji hili la Dar es Salaam na majiji mengine, miji mingine pia ikiwezekana kuizunguka dunia. Ya, hiyo ndio mission na vision yangu ni kuizunguka dunia. Ehe. Yeah. Kuizunguka dunia kwa kamera. Ehe, kuizunguka dunia na ku explore kwa kamera. Ndio maana nikaitwa Navigator. Kwa hiyo nataka niwaletee dunia kiganjani mwako. Kwa hivyo unisupport hivyo ili niweze kupata hizo kamera. Ehe, na niweze kuwaletea video kali mikononi mwenu, katika mikono yenu. Yeah. Kwa hivyo niandikie hapo, huu ni mtaa wa Tingisha, naona unauona huku ukienda ni mtaa wa Tingisha Mwenge. Yeah.
Ya makumbusho moja moja ndani stendi makumbusho. Ya makumbusho moja moja ndani stendi makumbusho. Makumbusho. Ya makumbusho moja moja ndani stendi makumbusho.
Kwa kule hivi ni maeneo ambayo yanauzwa mambo ya culture. Hapa hivi ni maeneo ambayo yanauzwa handicraft, bidhaa za mikono unaweza ukaona zinauzwa maeneo haya. Kama unahitaji vinyago, unahitaji a lot of stuffs pia zinauzwa maeneo haya, vikapu, ngoma zinauzwa maeneo haya. So kama wewe uko diaspora na unahitaji hizo handicrafts material, unaweza ukafika maeneo haya na ukaweza kununua vikapu, vinyago na vitu vyote vilivyotengenezwa kwa mikono, ya skills za mikono zinapatikana hapa, unaweza ukaona. Yeah. Kwa hiyo kuna wachongaji, wachoraji pia maeneo haya ya Mwenge, unaweza ukaona mwenyewe. Yeah. Bidhaa ni nyingi na zinavutia. Yes, kama unavyoweza kuona hii hapa ndo michoro ambayo pia inapatikana hapa Mwenge mpakani. Ni kazi za mikono hizi za uchoraji. Kitu ambacho mimi na appreciate zaidi ni mtu akiwa anachora. Yeah. Unaweza ukaona. Unaweza ukaona. Hizi zote ni artist. Lakini pia kuna nani hapa hii mikoba. Vyote vinapatikana hapa Mwenge mpakani. So kama ukihitaji ni cheki hapo uweze kufika hapa ununue upendezeshe nyumba yako.
Yeah. Lakini hapa chini kuna viatu unavyoweza kuviona. So kama unavyoweza kuona hivyo vyote, hili lote hili huku ni soko la handicraft. Yeah, soko la handicraft na watu wanakuwa wanauza. Yeah, ngoja kwanza ni hebu zingine hizi hapa, hizi unaweza kuona necklace kama unavyoweza kuona. Hizi zote ni handicraft zinatengenezwa kwa mikono. So unaweza ukafika hapa ukaja kununua ya kwako. Yeah. Lakini pia kuna hizi hapa maski kama unavyoweza kuona hivi vingine. Kuna hizi hapa unaweza ukawekea sukari labda au chumvi, yeah. Hata kahawa ofisini. Yeah, vyote vinapatikana hapa Mwenge Mpakani kwenye maduka ya sanaa na bidhaa za mikono. Yeah. So kama ulivyoweza kuona pia maduka ya bidhaa za mikono yanapatikana katika maeneo haya hapa ya Mwenge Mpakani. Unaweza kuona pale, unaweza kupata vitu vingi sana vya mapambo ya nyumbani na mwilini. Kuna necklace, kuna bangili, kuna shanga, kuna picha mbalimbali za kuvutia zilizochorwa. So ni sehemu ambayo fika hapa uweze kununua ukapendezeshe nyumba yako. Hayo yote yanapatikana Mwenge Mpakani. Yeah, ndio maana leo nimeamua nikutembeze maeneo haya. So ukinyosha hivi hapa juu pale unaenda kukutana na junction ambayo ya Sam Nujoma na Bagamoyo Road. Ukienda kushoto ni Lugalo Tegeta, ukienda kulia Bagamoyo Road maana yake unaenda mjini na Makumbusho. Yeah, mimi ngoja niingie upande huu hapa niweze kukuonesha mengine mazuri ambayo yanapatikana Mwenge Mpakani. Cha msingi wewe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuzidi kuwa wengi zaidi na mwisho wa siku tuweze kufikia malengo ya channel yetu. Mimi ninachohitaji kwamba until mpaka kufika until yani mpaka kufika lini? Mei tuweze kuwa tumepata kamera ambayo itatusaidia kuchukua video kali kwa nini? Kwa 4K. So cha msingi wewe view kadri uwezavyo, comment, share, like ili tuweze kufanikisha hilo. Hapa ni Mwenge sasa. Mwenge sokoni na maeneo mengine ya stendi na maeneo mengine ambayo yamechange zaidi kwa kipindi hiki hapa. Yeah, ndio maeneo haya hapa. Unaweza ukaona jinsi gani kumebadilika hapa. Unaweza ukaona skyscrapers hapa na pale zinatoka. Yep. So tuendelee ku explore in details tuweze kuona mengi yanayopatikana Mwenge ambayo Mwenge inatu offer. Yeah. Kuimaliza Mwenge bado ni shughuli nzito kwa sababu ina mengi sana ya kukuonesha, lakini nitajitahidi kuweza kuivunja vunja. Yeah. Halmashauri ya Kinondoni nayo tuipe kongole kwa kuibadilisha Mwenge kwa kiasi hichi.
Mpaka leo hii imekuwa ni extra amazing beauty. Yeah. Unaweza ukaona hapa kuna hii hapa complex ama plaza tunaweza tukaita. Mwenge Plaza hii hapa unaweza ukaona inapendeza vizuri sana. Hii hapo ni Mwenge Plaza. Yep, ni Mwenge Plaza.
Njoo twende Makongo Goba hayo. Makongo Goba sasa
Ya, na hapa katika Makongo Plaza kuna eti Makongo tena Mwenge Plaza kuna mengi sana ya kuvutia humu ndani. Ya, tutaangalia hapa. Kwa mwenyewe unaweza ukaona ni namna gani pamebadilika na kuna maduka makali sana. Yeah. This is Mwenge for you. So this is Mwenge for you. Na hii hapa ndo Mwenge, ni Mwenge Plaza. Yeah, ni Mwenge Plaza ambapo kuna maduka ya vitu vikali. Yeah. Maduka ya vitu vikali. Na maeneo kama haya hapa, wewe kama una ndoto zako kukutana na ma celebrity, basi fika maeneo haya hapa, ndo maeneo yao haya. Yeah, unaweza ukakutana nao. Kitu kingine nilichoweza kukiadmire mimi kama mtu wa miundombinu, unaweza ukaona kwamba maeneo mengi sasa hivi jiji la Dar es Salaam yamebadilishwa na kuna barabara nyingi ambazo zinavutia za lami, unaweza ukaona. Yani hadi vichochoroni. Yeah, so ni jambo zuri sana ili hapa. Yep. So tuendelee, tutokee upande huu, bado yote ni kwa Mwenge. Yeah. Unaweza ukaona namna gani kumebadilika. Yeah, nadhani mwenyewe unajionea jinsi gani kumebadilika. Hii barabara moja kwa moja inakupeleka mpaka Mwenge stendi. Yeah, so ni comment hapo, unaionaje Mwenge katika mwaka huu wa 2025, na ikiwa sasa hivi ni mwaka ambao barabara nyingi za Mwenge zimebadilishwa, zimekuwa za lami, na si Mwenge tu, na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Wewe unaionaje Mwenge na unatarajia kuiona ikifika wapi baada ya miaka 5 ijayo? Yeah, niandikie kwenye comment, lakini vile vile niandikie kwamba unatamani wapi tuende zaidi. Mimi nitaenda. So this is Mwenge for you. Natumaini nitakuwa nimekuletea a lot of stuffs about Mwenge. Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani kunavutia. Yeah. Kwa hiyo watu wote ambao ni ma explorer na mavlogger, karibuni sana Dar es Salaam. Tuna maeneo mengi sana ya kukuofa wewe content kali na uweze ku explore na uweze kuona mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea katika jiji la Dar. Kama nilivyokuambia, mitaa imezingatiwa sana. Yeah. Mitaa imezingatiwa sana. Kwa hiyo karibuni. Karibuni. Hapa ni gym kama unavyoweza kuona, home gym. Yeah. Mbele ni kituo cha mabasi cha Mwenge. Yeah. Msiojua vitu vya mabasi vya Tanzania inawezekana vikawa vinafanana na airport za baadhi ya nchi. Yeah. Wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi wa hayo, kwa sababu vituo vya mabasi vingi vya Tanzania viko more advanced. Kama hicho hapo ni kituo cha mabasi, tena sio mabasi makubwa, ni daladala. Hicho mbele hapo unaweza kaona kimeandikwa kituo cha mabasi Mwenge, na sio mabasi makubwa, ni daladala. Yeah. So unaweza ukaona ni jinsi gani serikali ya Tanzania na halmashauri zake imejizatiti katika kuhakikisha inaweka miundombinu sahihi kwa wananchi wake na watumiaji wa barabara na usafirishaji. Vituo vya mabasi I say viko very very advanced, viko very very more advanced, unaweza ukaona hapa. So hiki ni kituo cha mabasi cha Mwenge. Na video yetu tutaimalizia hapa katika kituo cha mabasi cha Mwenge. Yep.
Kwa hiyo kama una maoni, una ushauri, una dukuduku, una lolote la kusema, niandikie kwenye comment na mimi nitasoma comment yako na maisha yataenda. Ya leo niko Mwenge hapa, naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine, Ramadhan Karim na Kwaresma yenye baraka kwa Wakristo. Ya so twenzetu, unaona kuna msikiti pale, kwa hiyo hakuna excuse kwa Waislamu kuto kuswali eti kwa sababu niko stendi. Kuna msikiti, lakini pia maeneo haya ya karibu kuna kanisa. Yep, unaweza ukaona. Aha. Hiki ni kituo cha mabasi cha Mwenge. Basi hadi wakati mwingine, mimi nimemaliza.